Somo tukasema nifanye nini ili fimbo yangu iwe na matokeo au ifanye kazi? Nifanye nini ili fimbo yangu iwe na matokeo au ifanye kazi? Tulianza Jumapili tukaangalia pale kile Mungu amekupa utakiwi kukifukia, bali unatakiwa ukakifanyie kazi. Niliongea sana. Ijumaa tukaendelea tena kidogo, tukaanza ni nini sasa ninapaswa kufanya ili fimbo yangu iwe na matokeo au ikafanye kazi. Tukasema lazima uwe na imani. Sasa naomba kwa sababu kesho sintoonekana, Jumanne sintoonekana, ninaomba watu, kuna watu wameandika majina kwani? Baada ya ibada. Ninaomba Jumanne nisionane na mtu ili ni sababu nitakuwa najiandaa na ibada ya Jumatano. Tafadhali. Lakini andikeni majina, nitamweka mtu ambaye mtaonana naye pia. Sio lazima mimi. Si ndio eh? So andikeni tu majina mnaotaka kuja Jumanne. Lakini bora nikueleze ukweli kwamba atakuwepo pasta yeyote, lakini kwa sababu kesho Jumanne sintoonekana, taenda kazini papu na kurudi, alafu nijiandae kwa ajili ya hiyo Jumatano na Alhamisi. Haleluya. Haleluya. So lazima uwe na imani. Tukaangalia kwamba imani ni ngazi, imani ni mwaliko unaomwalika Mungu, lakini tukaona, niongezee sauti, tukasema imani ndio inayotuunganisha na Mungu. Tukasema imani ndio inayotuunganisha na Mungu, lakini tuliangalia pia kwamba imani iko na vitu viwili. Tukaona imani ina kitu inaitwa neno la imani na roho ya imani. So tuliona hivi, ili tuweze fimbo yetu iwe na matokeo au iweze kufanya kazi, lazima tukue na imani. Lakini pia lazima tujue ni wapi pa kutumia, ni wapi pa kutumia. Punguza kidogo, iko na makelele kelele, sijui. Ondoa hiyo hai. Lazima ujue ni wapi pa kutumia neno la imani na roho ya imani. Tukasema neno la imani linatokana au linapatikana, linatokana na njia mbili. Linatokana kwa njia moja kwa kusikiliza, lakini kuna kusikiliza kwa aina mbili. Kuna kusikiliza kwa kusoma na kuna kusikiliza anachoongea mtu. Tukasema hivi viwili vinasababisha imani ndani yako. And then tukaona kwamba neno la imani kama halina roho ya imani, hilo halina kazi. Hilo ni nukuu tu. Hilo ni andiko tu uko nalo, ambalo ndio anasema uandiko huua. Andiko huua. Inasema andiko huua. Kwa hiyo tukaona pale kwamba ili imani nani fimbo yetu iweze kufanya kazi, lazima tuchomeke roho ya imani. Tukasema hii roho ya imani sasa, hii ni ile ambayo inakufanya, ina vitu viwili. Ina neno alafu na inafanya. Ina neno alafu inafanya. Ina neno alafu inafanya. Roho ya imani. Imani ina neno tu au nukuu basi. Lakini roho ya imani ina neno alafu inafanya. Kwa unapokuwa tu na neno la imani inakuwa ni mbaya. So kinachoenda kufanya kwamba kile unachokiamini kiwe na nguvu ni unapokuwa na roho ya imani. So tukaongea sana pale, tukaenda tukaangalia, tuliona ile Warumi 18 na tukaona Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13, lakini tukaangalia kwamba neno la imani huja kwa kusikia. Neno la imani huja kwa kusikia, huja kwa kusoma neno. Hiyo ndio roho ya imani inakuja hivyo, unajua. Unasikia, unasoma. Hapo ndio roho ya imani inakuja. Kwenye Wakorinto wa ngapi? Kwenye Warumi 10:17 tulisoma na Wagalatia 3 tukasoma. Kuna kitu kimoja sasa nikataka kukiongelea juzi, lakini tukaacha pale. Tukasema kwamba neno linaweza kufanya kuwa mdini. Neno linaweza kufanya nini? Kuwa mdini. Nasikia tu watu wananong'ona nong'ona huko. Watoto wanyamaze. Neno linaweza kuwa kufanya mdini, na anakuambia nini? Anakuambia neno nini huua, nini huisha? Eh? Neno huua alafu roho huisha. Kwa hiyo ukiwa na neno tu utakufa. But ukiwa na roho maana yake unakuwa hai. Tukauliza nini maana ya kuuisha? Kwa Kiswahili kizuri kuuisha ni kama kufanya kiwe kipya, si ndio eh?
Yeah, kwa hiyo tuliona pale. Sasa nikakwambia tofauti ya mtu mwenye neno na mwenye roho ya imani ni kwamba huyu mwenye neno ana neno tu na nukuu basi, hana matokeo, hana matokeo yote. Lakini huyu mwenye roho ya imani yeye ana neno na anafanya. Kwa vyote, yoyote anayefanya ana matokeo. Kwa hiyo ili uwe na matokeo kwenye fimbo yako msimu wa pili, lazima utembee na hivi vitu viwili vilivyoko ndani ya nini? Ya imani. Lazima uwe na neno la imani, uwe na roho ya nini? Ya imani. Ukiwa na roho ya neno la imani, tayari unalo neno, umelisikia. Unalo neno. Alafu ukiwa na roho, roho inauisha lile neno sasa. Roho inakufanya, tulisoma ile Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, twende pale 3:4-13 I think. Wakorinto wa pili 4:13. Hebu twende pale. Wakorinto wa pili 4:13 tuone vile roho ya imani ilivyo ya muhimu kwenye eneo la imani. Anasemaje kwenye Korinto 2:13? Wakorinto wa pili 4:13, thank you. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ya imani, you see, tuna ile roho ya imani kama ilivyoandikwa naliamini. Naona kwa kitendo cha kusoma, kitendo cha kusikia, unaamini. You know, so umeshaamini. Hiyo ni hatua number 1. Anasema na kwa sababu hiyo nalinena. Kwa ukishaamini, kuna hatua ya pili, lazima uanze kutamka kile unachokiamini. And then anasema na kwa sababu hiyo twanena. Kwa hiyo hatuongei tu vitu from nowhere. Ndio maana mtu anakuambia ukitaka kumjua mtu sikiliza kila anaongea. If you want to know ideas, kama unataka kujua mawazo ya mtu, sikiliza kila anachokiongea. Sikiliza kila anachokinena. Mawazo ya ndiyo mlango wa imani yako. Mawazo ndio mlango wa imani yako. Hapo nakuchomekea tu hiyo hapo kuhusu mawazo. Mawazo ndio mlango wa imani yako. Huna imani kama hakuna mawazo. So what do you think? Kile unawaza ndicho kinachoamua nini kitoke ndani yako. Imani inatoa kile ulichonacho ndani, kwa sababu wanena. Huwezi kuwaza vizuri alafu ukatoa vitu vibaya. Huwezi kuwaza vibaya alafu ukaamini vizuri. Kile unachowaza ndicho unachokiamini, na kile unachokiamini ndicho kinachotoka. Halo? Yaani kile unachokiwaza ndio unachokiamini, na kile unachokiamini ndio kinachotoka. Cause anasema kwa sababu tuna ile roho ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Hiyo unayopitia ona sio ya kukuua, ona sio ya kukumaliza, ona ni ya kumpa Mungu tukufu basi. Yeah. Mawazo yako ni mahali pa muhimu sana, unapaswa upalinde. Shetani anaweza kukuotesha hata ndoto ili tu aharibu mawazo. Cause akishaharibu mawazo, ameharibu nini? Imani. Imani. Kuna mwanangu mmoja amenikamisa ananiambia, niko naota niko kanisani. Namuona pastor ananiangalia kwa hasira. Akaja akanitoa kwa hasira. Lele lele nikajua hata hapa hii ni ila ya adui. Adui hawezi kukuharibu chochote ulicho nacho kabla hajaiharibu imani. Na hawezi kuiharibu imani kabla hajaharibu mawazo yako. Ataharibu mawazo yako uanze kuona failure, uanze kuona operation, uanze kuona mikwamo, uanze kuona ugumu. Linda, Daudi anasema mimi sintakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Daudi aliamua kuungana na Mungu. Akasema ujinga wa kusema nitakufa kila siku, huu ujinga wa kusema siwezi kila siku, huu ujinga wa kusema haitowezekana, huu ujinga wa kusema vile kisu, mimi siutaki, mimi siuwezi. Mimi sasa ninaungana na Mungu kwamba sintokufa bali nitaishi. Fanya hivi hata kama haiwezekani, tengeneza mawazo yako yafanane na Mungu, kwamba unaweza ukafanikiwa, unaweza ukaishi miaka mingi, unaweza ukatoboa, unaweza ukawa na familia bora, unaweza ukawa na kile unachokitaka. It can be. Inawezekana. Badilisha mawazo. Mimi sinakwambia hata niende mtaani wakatae kuja, tunaenda.
Naenda. Naenda, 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 naenda. Na siku ya kurudi sitowaambia. Naenda mimi kuhubiri Injili. Siachi, naenda. Yaani na shetani sikia na unanisikia, naenda. Yaani maisha yako yote ya kiroho yote yako chini. Yeah. Amin. Amin. Muamini Mungu. Muamini Mungu. Wakati unamwamini Mungu, ndani unaongeaje? Nijapopita kati ya bonde la kudaiwa, nijapopita kwenye bonde la kuachwa, nijapopita kwenye bonde la maumivu na uonevu na mateso, Bwana yu pamoja nami. Haleluya. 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 Roho wa imani huja kwa kusikia sauti ya Mungu iliyo nyuma ya neno la Mungu alilokupa. Ndio nilitaka niwaambie. Roho ya imani huja, roho ya imani huja kwa kusikia sauti ya Mungu iliyo nyuma ya neno la Mungu alilokupa. Neno la Mungu lolote Mungu anakupa, iko sauti nyuma yake. Iko sauti inaongea. Iko sauti ina boost lile neno. Iko sauti inasukuma lile neno. Kwa hiyo roho ya imani huja kwa ile neno la Mungu, huja neno la Mungu, roho ya imani huja kwa kusikia sauti ya Mungu iliyo nyuma ya nini? Ya neno la Mungu. Nyuma ya neno la Mungu, mpendwa, kuna sauti. Alafu nyuma ya hiyo sauti ndo kuna ahadi ya uponyaji wako, kuna ahadi ya ukombozi wako, kuna ahadi ya ushindi wako, kuna ahadi ya kuinuka kwako, kuna ahadi ya kufanikiwa kwako, kuna ahadi ya kutokuzuilika kwako, kuna ahadi ya kukubalika kwako. Kila sauti iliyo nyuma ya neno la Mungu imeambatana na ahadi yako. Chenye unatakiwa ni uiamini ile sauti. Nimesikia ile sister amesema kwamba mchungaji alikwambia kitu fanya. Mimi sijui kwa nini nilimwambia mpaka mimi sijui hata niliropoka saa ngapi 200,000 na sijui ilikuwa mimi hata sikujua. Lakini cheki na hiyo hela hatua haraka si ya kubadilisha mawazo. Angalia vile kusikia. Yaani wewe mimi tulisoma, tumeimba sana na yule mama mjane na mama Sarepta. Elia anamwambia nenda kanipikie mimi kwanza, alafu nikule mimi kwanza. And then wewe ndio utakukula na mtoto wako. Fanya kile Mungu anakuambia. Hello. Leo ushuhuda umetoka wa hii carpet, umefungua shule. Hai, hata msiposhuhudia wengine, hiyo mimi inatosha tu. Sasa naenda kulala kwenye hiyo shule. Kumbe shule imetoka. Unajua, ngoja nikwambie. Kwa mfano ukaja ukashuhudia hivi, jamani nilitoa hivi na nashukuru Mungu kile kitu kimekuwa hivi. Yaani kwa sababu ya kile ulichokifanya kuna kitu kimetokea pale. Mtalala hapo kwa tumbo. Kwa sababu sasa ili Mungu nisiaibike, umeshatenda Mungu. Sasa kiwe na progress. You know? Yes, mnakaa na shuhuda huko. Na ndio maana kwa mfano kuna mtu ukimwambia, kuna mtu juzi alikuwa ananiambia, mbona ukimwombea watu wengine huwa unataja vitu vyao? Nikaambia hao wananieleza kwamba sasa hivi tunafanya tunaombea. Kwa hiyo nikija kumwombea na Roho Mtakatifu ananirudisha pale pale. Uje ukaona naomba napiga hiki, napiga hiki, napiga hiki, napiga hiki, napiga hiki. Wewe fanya kwa siri na utakufa kwa siri, tutakuzika hadharani. Mimi sisemi nieleze mambo yako, wewe mwenyewe ukijisikia nenda huko. Haleluya. Lakini Biblia imesema mshirikishe mkufunzi wako. Oh, mimi nashukuru Mungu. Sasa sikiliza ile sauti iliyoko nyuma ya neno. Mungu amekwambia, mwanangu nenda kapike chakula uniletee. Siku moja mimi sitosahau. Sasa usiweke bifu, usiweke bifu. Ilitokea. Mungu aliniambia mwambie Alfonsina akununulie soda ya buku. Asisahau hiyo kitu. Sijui alikosa soda hiyo. Unajua wakafanyaje? Wakajoin na mwenzake. Tumpelekee baba likubwa. Anahisi mimi nakosa soda kule kwangu au? Yaani kwanza nikwambia nipe buku, nitakufikiria mara nyingi sana. Hivi ndo anakosa buku. Aka mie tena. Ado! Nikwambia okay, naomba ninunulie mkate. Hey, mchungaji ameanza kuwa omba omba. Kwa lipi? Yaani mimi nakuwa omba omba kwa lipi yani? By the way Mungu amenipa mshahara. Unaelewa eh? Sasa mimi Mungu bana mimi mwenyewe nafikiri na Roho Mtakatifu alikasirika.
Lakini Mungu alishamrehemu. Mungu anamwambia Alfonsina anunue soda. Ile soda ya buku. Wenzangu wale wakaona baba mlafi na mlaku wa soda. Tumpelekee hilo. Wakajichanga wawili, wakaniletea soda ya lita mbili, lita ngapi mbili. Sasa mimi nikaangalia, hata sikunywaga, sio nani alikunywa. Na Mungu aliniambia soda ikija, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mungu ana njia nyingi za kufanya nini? Anasema mimi nina njia nyingi sichunguziki, hachunguziki. Usikalili namna ya Mungu kukuponya. Usikalili namna ya Mungu kukutendea. Muujiza ni kitu Mungu anakufanyia kwa namna ambayo huwezi kuelezea. So kwa sababu ni kitu anakufanyia huwezi kwa namna unaelezea, pia namna atakavyokutaka akutendee ni namna ambayo huwezi kuelezea. Hello? Usitake tu kwamba mimi lazima tu niweke mkono pale niombewe. Lazima tu niweke. Kuna saa Mungu anakuambia nenda madhabahuni pale, kapige magoti. Nenda. Anakuambia nenda mkesha leo, nenda. Anakuambia fanya hivi. Jifunze sana kusikiliza kile Mungu anakuelekeza. Sikiliza maagizo hayo, kwa sababu nyuma ya neno ambalo Mungu amekuelekeza kuna sauti yake. Kuna sauti yake. Hiyo sauti ndio imebeba upenyo wako, ndio imebeba ushindi wako, ndio imebeba ukuu wako, ndio imebeba ahadi yako. Kwa makini. Ni vizuri kwamba aliletea kubwa, lakini sasa sio ile Mungu alitaka. Mungu anataka ufanye kila alichokuagiza. Mungu anataka ufanye kile alichokuagiza. Kuna yule nani anaitwa? Tachana naye. So nyuma ya roho ya neno la Mungu kuna sauti. Nyuma ya hiyo sauti kuna ahadi ambayo Mungu amekupa. Ili upate roho, ili upate roho ya imani, lazima sasa ukae chini na lile neno uanze kulitafakari. Kadri unavyojisemea kitu, kadri unavyojinenea kitu, ndivyo kinazidi kuumbika ndani yako. Kwa hiyo ili fimbo ifanye kazi, kuna neno Mungu amekupa msimu wa pili. Lipo. Inawezekana tunapiga vurugu vurugu, inawezekana tumejifunza kusoma maserepta. Na wewe kuna kitu Mungu anakuambiaga, nipe hiki, nifanyie hiki, fanya utumishi huu madhabahuni, fanya utumishi huu madhabahuni. Na waambieni kila siku Mama Esther. Mama Esther hajafunguliwa na kuponywa na kuwa pale alipo leo kwa sababu nilimwombea sana. Hapana, nilimwambia Mama Esther fanya hivi kanisani. Alisimama nayo. Mama Esther ndio ni binti, mwaka atakuwa alete mahari mara ya tatu. No, alifanya kile Mungu alitaka. Inawezekana toka tumeanza msimu wa pili tumepiga, kuna kitu chochote unachosikia kufanya, fanya. Usikubali chochote kikakuzuia. So umeelewa? Sasa ngoja niwatolee mfano. Mwanangu mmoja akanipigia simu, baba niombee. Kwa nini? Unajua nilifika dukani na kununulia suti. Mara ya tatu naingia dukani kuna suti, lakini naacha. Nikaondoka naacha. Kwa haraka haraka ungekasirika, si ndio? Wewe ungegonga suti, ungeona shetani. Nikamwambia okay, sawa, ngoja nikwambie. Mara ya kwanza ulienda ununue suti, eh. Kwa nini ulitaka kununua? Baba nilitaka, kuna mzigo ulikuwa hivi, ikawa hivi. Na ikawaje? Ah, yule mtu alipotea. Na huyu alipotea. Mara tatu imepotea. Kwa nini shetani anakuzuia usifanye? Kwa sababu anajua ukifanya ni ufunguo wa kufungua kile unataka. Kumwambia mtu atoe 200,000 wakati hana hata 10 ni adhabu. Na wewe ungesha kusema kwamba mchungaji huyu kuna namna anatusomea ramani. Piga dira. Toa, toa. Shukuru Mungu nikikwambia nipe 50,000. Kwa sababu automatically sio ya kwangu. Ni Mungu. Kwa nini? Yaani can you imagine tuko wote hapa. Alafu nakupigia simu. Hello. Hebu naomba, kuna kitu kimoja nilikifanya wakati ule wa carpet. Nilimwomba Mungu anipe njia nyingine, sintokaa nifanye tena ile kitu. Ili nikosesha amani sana. Yaani ilikuwa inanitesa sana. Pigia mtu, hebu naomba nikopeshe 100,000, nikopeshe 200,000. Alafu baadaye naambia hii. Sasa mwambie Mungu hapana, nipe njia nyingine, hii sitaki. Hii hapana. Hii ilinikosti sana. Ambia hapana, Mungu unataka kusaidia watu, nipe kwa njia nyingine. Lakini so, hello, leta 100,000. Nikopeshe 100,000. Kwanza ukisikia nakukopesha 100,000 unashtuka. Sasa mchungaji ana hii. Ngoja tu nimpe. Kuna kitu ameoneshwa.
Tayari umeshajenga matumaini. Na kama sijaonyeshwa. So imani ina vitu viwili, kuna roho ya imani na kuna neno la imani. Lakini pia ndani ya imani kuna kitu kinaitwa mawazo, ambayo imani yako imebebwa na mawazo yako. Kile unawaza ndicho imani yako. Kile unawaza ndicho imani yako. Mungu akitupa neema kuja kuangaliaga hiyo ya mawazo. Naomba nikupe nini maana ya imani? Nini maana ya imani? Oho, dakika chache hizi nimalizie. Tulifanya ile juzi, kuna sadaka tulitoa zile za Covenant Mission. Kwa hiyo wale ambao hawakuwepo tutashiriki leo, twende tukamalizie. Haya, nini maana ya imani? Nini maana ya imani? Number 1, imani ni kulihusisha neno la Mungu kwenye changamoto unayopitia ili uweze kupata unachohitaji au kupata ushindi unaohitaji. Narudia, imani ni kuhusisha neno la Mungu kwenye changamoto unayopitia ili uweze kupata unachohitaji au ushindi unaohitaji. Imani ni kuhusisha neno la Mungu kwenye changamoto unayopitia ili uweze kupata unachohitaji au kupata ushindi unaohitaji. Nirudie wapi? In short, neno la Mungu, imani ni kulihusisha neno la Mungu kwenye hali unayopitia, kwenye huo ugonjwa unaopitia, kwenye huo mlima unaopitia, ili uweze kupata unachokihitaji au kupata ushindi unaohitaji. Kwa kumbe imani kulihusisha, kwa sababu chenye unakiamini ni neno la Mungu. Kwa imani ambayo haina neno la Mungu, hiyo siyo imani. Kwa sababu anasema imani huja kwa kusikia nini? Neno la Mungu. Nikakwambia imani inamwalika nani? Imani ni mwaliko unaomwalika nani? Mungu. You see? Sasa basi, kumbe tunapolihusisha neno la Mungu kwenye changamoto zetu, ni tunamwalika Mungu kwenye changamoto zetu. Tunamwalika Mungu kwenye hali tunazopitia. Maana yake nini kumwalika Mungu? Maana yake nini kulihusisha neno la Mungu? Ni kwamba kwa hili neno uliloliachilia humu, unaamini Mungu atanivusha kwenye hii changamoto. Tunaposema ni kulihusisha neno kwenye changamoto unayopitia, maana yake nini? Ni neno ambalo linakwambia ujapopita kwenye hii hali, ndewa utavuka. Kwa unaamini kwamba kwa hili neno nililosikia hapa nitavuka. Kwa kile unachotakiwa ili imani iweze kufanya kazi, hata kulia na hiyo changamoto unayopambana nayo, lihusishe neno la Mungu, maana yake ndiyo maana ya imani. Unapolihusisha neno la Mungu, automatically ili neno linakupa matumaini kwamba kuna kushinda na zaidi ya kushinda. Kama una neno la Mungu, imani yako ni very weak. Yaani imani yako ni zaidi ya weak. Imani yako ni dhaifu. Chenye kinafanya imani yako iwe strong ni neno. So nini tunafanya? Anasema kwenye kitabu cha Yeremia 1:12, Yeremia 1:12, Mungu anachotaka aone kwako, anataka aone unachokiamini juu ya hii hali unayopitia. Aone neno lake unaloliamini juu ya ile unalopitia. Unaumwa, unaamini nini juu ya ugonjwa? Unaamini nini juu ya hiki unachopitia? Nini unaamini? Nini unaamini? So Mungu anataka aone kile unachoamini, kile unachoamini juu ya hii changamoto. Naomba nione wana praise wote hapa haraka sana. Kile unachoamini kwenye hichi unachopitia ndicho Mungu anataka akione. Unaamini nini? Nini unakiamini? Nini unachokiamini juu ya kile unachopitia? Ili upate ushindi, kuna neno limesema nitashinda na zaidi ya kushinda juu ya ugonjwa unaopitia. So ni ugonjwa gani unaopitia? Tupa neno pale, rusha neno pale. Halo, si umeelewa? Kuna kitu unakipitia, tupa neno pale. Anachotaka Mungu akione kwenye hali unayopitia, sio miaka uliyopitia, sio kipindi ulichopitia. Mungu anataka alione neno lake kwenye hicho unachopitia. Ndoa imekushinda, tupa neno pale. Mungu aangalie neno lake kwenye hiyo changamoto. Halo. Etu sio kafikiri ukilia masaa marefu ndio Mungu atakusikia. Wala hana time na huo jinga.
Kile Mungu anataka kabla hajaona imani yako. Yoho. Unapoweka neno la Mungu hapa, maana yake umemwalika Mungu. Mungu akija hapa direct ataiona imani yako kwenye lile neno. Hello? Yaani ataona imani yako direct. Ndio maana namwambia Yeremia, mimi nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Kwa nini anapata kulitimiza? Kwa sababu pale neno lilipo ndipo na imani yako iko. Kwa Mungu akija kwenye hii changamoto, analikuta neno, anaikuta na imani yako. Anakuambia mzee, hichi ulichotupia hapa ndicho unachokiamini. Ndio. Unaaminije? Sintokufa kwa ugonjwa bali nitaishi. Unamuonesha Mungu, ninaamini, I won't die but I will live. Unamwambia Mungu, ninaamini sintofunga hii biashara bali itasonga mbele. Sintoua hii biashara bali itasonga mbele. Ndicho Mungu ninaamini. Una neno unalosimamia kwenye hali unayopitia? Unalo neno? Kama unalo neno sema amina kubwa. Anaambia mimi siangalii vitu vingine, siangalii vitu vitakataka. Angalia, ngoja nikwambie, popote ambako Yesu alikopita, popote Yesu alikotenda muujiza, alimuuliza mtu, unataka kuwa mzima? Hivi kwa nini alikuwa anamuuliza? Alitaka aone huyu mtu anamaanisha hii game. Kwa nini amekaa hapa muda mrefu? We Mmeru, unataka kuwa mzima? Mmoja akajichanganya, oh, mimi sina. Wewe acha kierere, unataka kuwa mzima? Kitendo cha kusema ndio ndicho alichokiamini. Yule mwingine aliamini kwenye kulaumu na kunungunika. Kuna mahali mama mmoja akamwambia mama, anamwambia fuata fuata, akamwambia naomba mponye mtoto wangu. Akasema wewe, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Yule mama akamwambia hiyo haina shida, ngoja nikwambie kingine, hata makombo huwa mbwa wanapewa. Unajua yule mama ilimaanisha imani alionayo. Wewe unakuja Jumapili unataka unione na marakaraka yako unione mchungaji mwenyewe haonekani. Sionekani mimi nimekuwa hela. Tayari umekata mimi mchungaji wenu anaonekana haonekani. Jumapili sio siku ya kuonana na watu, ni Jumanne. Naomba uniache na mimi nipumzike, mtoto wa mwenzio. Kwanza nikimaliza hapa hata utojua ninapita wapi. Sababu ndo unakaa hapo unasema nitaonana naye. Unioni ngo. Muone Yesu hapa saa hii. Sio umeelewa? Yule baba anamwambia baba, hata chakula makombo ya mbwa watoto huwa wanakula. Akasema huyu mama yuko vipi? Unajua kwa nini alimaanisha vile? Alimwambia Hero, hata kama mimi sistahili, lakini mimi ninaamini wewe unamponya kila mtu. Kwa hiyo kupona alipona. Alimponya. Wewe umekaa na ulokole wa miaka yote toka Moses Kulola mpaka leo. Huna cha kushuhudia kwa sababu imani yako iko. Unaamini kwenye kuteseka sana kuliko kwenye kufanikiwa. Unaamini kwenye huu ugonjwa hauwezi kupona, ulimuua mjomba wangu, ulimuua shangazi yangu. Neno la Mungu linasemaje? Kwenye Ezekiel 16 anasema, nami tazama asili ya kuzaliwa kwako, ukuhurumiwa, ukukata kitovu, basi leo mimi nakukata kitovu. Maana yake amekutenga na ile mizimu. Tena akasema Wakorintho wa pili tatu, Wakorintho wa pili 2:15 anasema tazama mimi nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Maana yake nini? Mimi nimekombolewa kutoka kwenye zile family spirit. Kama walikufa wao, mimi sintokufa. Kama waliumwa, mimi sintoumwa. Kama walilewa wao, mimi sintolewa. Kama walichepuka, mimi sintochepuka. Kwa msikii kitu inalia kwenye vyombo. So maana yake nini? Weka imani yako pale. Tupa neno pale, onyesha Mungu hichi ndicho. Okay, anamaanisha nini? Anasema kwamba ni kuliweka neno kwenye changamoto unayopitia. Maana yake Mungu, tupa kile unachokiamini kwamba 2026 ni mwaka wangu wa neema kuzidi. Hautoisha, sijashuhudia. Hautoisha, meno yangu 48 yote hayajatoka nje, lazima nicheke. Nini unaamini saa hii? Unaamini utamaliza mwaka tu na haya magonjwa na haya matatizo na haya majanga, mimi nitaenda hivi hivi. Wewe nenda hivyo hivyo, mimi siendi hivi hivi, namaliza na viwango vingine, viwango vingine, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine. Inaitwaje? No, kuna yule jamaa anaitwa Elima aliimba ule wimbo. Hata wajui. Sasa tuseme mnajua mjui nini maana ya imani?
Imani ni tumaini lililokalia maandiko.
Sio ndoto yangu.
Imani ni tumaini lililokalia maandiko. Imani ni tumaini lililokalia maandiko. Mkakae, unaona wimbo wa Muji. Tumaini, imani ni tumaini lililokalia maandiko. Hope, expectation ni tarajio lililokalia maandiko. Yaani halina kitu kingine, limekalia maandiko ili tumaini. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, wamtumainio Bwana ni kama mlima ambao hautofanya nini? Hauto. Maanake wewe tumaini lako limekalia maandiko, halitikisiki na lolote. Wengine wanaambiwa kuna Ebola, you don't care. Corona, you don't care. Unaambia jamani, sasa hivi wanataka kupunguza watu fanya kazi, watapunguzwa wao. Mimi ninaitwaga asiyepunguzwa, kwa sababu tumaini lako limekalia nini? Wanaambia jamani, kuna watu watapata hasara hivi na hivi, watapata wao, sio mimi. Si mmoja asema amina. Wanasema jamani, wanapita madalo, wanakata vibanda, wanafanya hivi, watakata vya kwao. Cha kamanda akiguswi, kwa sababu tumaini lako limekalia nini? Ha? Limekalia? Yaani una kitu kingine. Wakisema jamani, tumesikia kwamba kule kwenu wanakufaga kufika 40, miaka 48, umesema wow, sio mimi, kwa sababu kuna andiko linasema sitokufa bali tumaini lako limekalia pale. Wanasema jamani, vitoto vinavyozaliwaga wajukuu sana wakule kwa wanakuwaga walevi sana. Ni wa wapi? Wakule. Huyu ametoka kwenye damu yangu. Mungu amesema atawalinda na kuwatunza watoto wangu. Why? Tumaini limekalia maandiko. Wanasema wakiolewa inakuwaga hivi, wapate watoto ikuwa hivi. Ni wao. Mungu amesema kwa neema atanipa mtoto. Tumaini limekalia maandiko. Wakikugeuza huku onalo, wakienda huku onalo. Tumaini, tumaini anakuja. Hata hamjui hizo za zamani hizo. Zamani hizo. So anasema ni tumaini lililokalia maandiko. Yaani maana yake wewe huna kitu kingine, huna namna nyingine. Akikwambia hivi unalo. Akawa vipi? Bwana, unajua wewe umesikia? Nimesikia nini? Wanasema kwamba mwezi huu wa 8 jua litawaka kali, kwa wote wanaouza vyakula watafungiwa mabanda. Watafunga vya kwao, la kwangu halitofungwa. Kwa sababu Mathayo 16:19 nimepewa funguo. Nikatakacho kifunga hapa na mbinguni kitafungwa. Nikatakacho fungua hapa na mbinguni kimefunguliwa, nani atafunga? So your hope, tumaini lako limekalia nini? Maandiko. Sasa kama umekalia maandiko, una shida gani? Unaenda kwa daktari. Daktari anakuambia kabisa usifanye kazi ngumu. Usikae hivi kwa sababu ukikaa hivi figo itamwagika. Ukikaa hivi ni kama itapinda. Kwa hiyo ukilala, lala kwa kunyo, yani kuna style amekuonyesha kulala, sio kunyoka, lala kwa hivi. Kwanza mwanzo angalia umelala unaona kama mganga anataka kwa kupaa. Hey, na wewe unaenda unalala, unasema hapana, ninalo andiko. Ninalo andiko. Amesema na yale mafuta, amesema wala mwana wa uovu hatonionea. Magonjwa hatonionea. Sintoishi kwa masharti ya wataalamu na madaktari. Nitaishi sawa sawa na neno la Ai. Yeah. Tapika hilo neno. Sema hilo neno. Number 3, nini maana imani? Imani ni kuamini ahadi za Mungu, ni kuamini ahadi za Mungu, koma, kuzisimamia ahadi za Mungu, koma. Narudia, imani ni kuamini ahadi za Mungu, koma, kuzisimamia ahadi za Mungu, koma, kuzifanya ahadi za Mungu ili upate alichokuahidi. Nirudie wapi? Ni kuamini ahadi za Mungu, kuzisimamia ahadi za Mungu, kuzifanya ahadi za Mungu ili upate alichokuahidi. Upo. Ili upate nini? Upate ulicho. Ahadi za Mungu ni nini? Ahadi za Mungu ni nini? Si ni neno la Mungu? Kwa manake imani ni kuamini neno la Mungu, kulisimamia neno la Mungu, kulifanya neno la Mungu ili upate alicho kuahidi. Ndio maana ya imani.
Yaani ubanduliwi pale kwamba Mungu amesema atanibariki town, Mungu amesema atanifanya mkuu, Mungu amesema atanizidisha, Mungu amesema ataniongeza, Mungu amesema atanipa kibali. So unasimamia hilo neno, unaliishi hilo neno, unalifanya hilo neno mpaka litimie. Ubanduliwi pale, utoki pale, unaenda nayo. Haleluya. Kuna wimbo nilitaka wana praise watuimbie. Sasa anasemaje? Ngoja nikuonyeshe kitu kingine hapa. Namba 4. Namba 3, namba 4 kwa ajili ya time. Namba 4, namba 4. Imani ni uwezo wako wa kutenda neno la Mungu. Imani ni uwezo wako wa kulitenda neno la Mungu. Yaani imani ni uwezo wa kutenda neno la Mungu. Kile ambacho unafanya neno la Mungu limekuambia. Neno la Mungu limekuambia nini? Kuna kitu neno la Mungu limekuambia, nenda kafanye. Hivi ni kwa nini tuko tayari sana kufanya kile daktari anatuambia? Daktari ameniambia nikitembea nitembee tu hivi, nisitingishe, nisitingishike, nisitingishike. Na kweli utingishike tu ujue. Lakini mimi nikikwambia sogea hapo mbele hapo, ni ugomvi. Daktari akwambia nenda kafunge kamba, tafuta funga mguu mmoja hivi. Wamama wanafungaga tumbo sijui. Na wanafunga kweli. Yaani tunamwamini daktari kuliko Mungu najua. Siku moja Clementina alikuwa ananiambia, jamani mimi sinaga siri. Akaniambia, baba kipindi kile unaniambia nije kanisani siji. Sasa hivi hata sifungi, sifungui. Niko tu nyumbani. Nikamwambia mimi nikaa namwangalia, haya angalia. Hivi unaona shida ni mkweli mpaka anazidi kiwango. Sasa nikakutana na mtu mmoja bwana, mama mmoja juzi. Akaniambia, baba, ulimpaga nini Clementina? Nikamwambia, niambia ulimpa nini Mama P? Mama P yupi? Yule dada mweupe mfupi yupi? Yule Mama Prince yupi? Yule mwenye duka la nguo hapa. Amefanyaje? Yule dada. Hey. Yaani akikaa mahali akikuongelea. Unajua tulikuwa tumekaa mahali anakusema mpaka tukasema, kwani huyu ndiye mume wake au? Anasema njooni kanisani, sijifanye hivi. Yaani baba, yaani huwezi kumwambia Clementina kuhusu, alituambia mpaka kuna mama mmoja alisema atakuja, yaani akuone tu kwa nini anakusifia vile. Sasa siku ananiambia, baba sasa nakwambia sasa ndo hata sifungui. Lakini kipindi hicho nakwambia njoo, ufungue ukuji. Ngoja niwaambieni kitu kimoja kizuri. Ukiona ninakuhimiza sana njoo kanisani, kuna kitu mnakiona. Sio kwamba nataka uje ukae hapa bure. Kwani mimi nataka ukae bure nikose sadaka? Wewe ukifungua biashara kufunga masaa, najua kwa fungu la 10 limepungua. Kwa hiyo na mimi ningekuwa watamani nikikwambia uza, uza, uza njoo nakuombea huku. Lakini ogopa mchungaji ambaye hataki uende kwenye biashara, nitakwambia uje ule, uje njoo. Njoo lisali moja. Niko naomba Clementina, njoo lisali moja. Njoo lisali moja. Njoo lisali moja. Njoo mama yangu. Njoo. Wewe Meru pita hivi. Pita hivi. Inawezekana wakati huo namwambia ndio kulikuwa na package yake. Yeah. Yaani hakuna mchungaji anayependa mshirika maskini. Hivi mnaelewa hiyo kitu? Kwa siwezi mimi nikataka ufunge biashara uje ukae hapa tu uniangalie. Alafu Jumapili nakwambia toa ndugu, toa ndugu. No. Mimi ninawaambieni kuaga makini na mimi sana. Sio kama ninajisifu. Kuna kipindi Mungu anasema na wewe. Kuna kipindi Mungu anasema na babako wa kiroho kwamba no, sifanye hiyo, acha. Sasa ngoja nisimtaje jina. Juzi mwana mmoja akaniambia, baba, naomba utakachoniambia na mimi baba, yani kama alikuwa anapiga bao, utakachoniambia ndicho hicho hicho. Baba, nataka niende nikanunue hivi, niende nikuuza hivi na hivi. Nikamwambia acha, hao ni matapeli. Hero, kwani si kesho yake amekuja ananiambia, Mungu akubariki, nilikuwa ninaliwa, ningefanyaje? Angekuwa kwa sababu ameona hela nyingi nyingi akaingia mzima mzima, ngeisha. Si unanielewa kitu nakwambia? So Mungu anaweza, neno la Mungu, Mungu anaweza kulitoa kwa namna nyingi sana kwako. Nyingi sana. Nyingi mno.
Elewa saa hii Mungu anasema na mimi kwa kiwango gani? Na ni eneo gani ili Mungu anasema na mimi? Hivi saa hii Mungu anataka nifanye nini? Usiishi tu kwenye wokovu free. Ishi kwa step. Kwamba saa hii Mungu ananitakaje? Saa hii Mungu ananitakaje? Mungu anitaki saa hii. Mungu anataka fedha zangu tu. Saa hii Mungu anitaki. Mungu anataka gari yangu tu. Saa hii Mungu hataki. Kuna saa Mungu alisema nendeni mleteni yule mwanapunda. Halikuwepo mwenye punda. Hakutakuwa na haja na mwanapunda. Alikuwa na haja na, hakuwa na haja na mwenye punda. Alikuwa na haja na nani? Na punda. Kuna saa Mungu ana haja na punda wako. Kuna saa Mungu ana haja na mahotipoti yako. Kuna saa Mungu ana haja na wewe kama wewe. Elewa season, elewa majira, jua kipindi ambacho Mungu anakuita, Mungu anakuandaa kwa sababu kule mbele kuna kitu anakiona. Wakati nakwambia njoo, njoo, maana yake kuna tanuru liko mbele. Mungu anataka ujiami ili lisije likatokea likakubeba. Halo, ndio mtu ananielewa, mtumishi wa Mungu. Zekaria 1:4 anasemaje? Kile unachofanya, kila unachofanya, fanya kila ambacho anasema. Nimesema imani ni uwezo wako wa kutenda neno la Mungu. Yaani fanya kila ambacho neno la Mungu linakuelekeza. Mungu linakuambiaje saa hii? Nilikuwa naongea na Maklara juzi. Akanieleza ndoto yake, akanieleza, nikamwambia sasa unajua nini? Kuna vitu Mungu amekuwa akikuelekeza alafu vifanye. Akaniambia baba, ni kweli. Watu wengi hatuteswi kwa sababu Mungu hajafa kwa ajili yetu. Tunateswa kwa sababu tumekuwa wakaidi, wakatili wa kutokusikia kile Mungu anatuambia. Haina maana kama nitafunga siku 60 au mwaka mzima, afu kile Mungu anachoniambia sikifanye. Haina maana. Haina maana. Hero, acha nishuke niwaeleze vizuri. Katika kitu kinatesa kanisa la sai ni kukosa utii. Kusikia kile Mungu anakuambia. Kwanza Mungu anaweza kuambia toka nenda kule Rabinisia, kuna mgonjwa utamkuta hivi, umsaidie hivi. Unaanza kukemea, funja hiyo roho. Funja hiyo roho. Alafu ukutana na mtu anakuambia, unajua kuna sauti nimesikia inaniambia nende nikamwona, kwambia wewe ni wale wachungaji wa kora, umeanza kuwa wale wachungaji matapeli. Yaani wanakujaza ujinga we, unapoteza package yako. Sasa sisi tunataka Mungu atusaidieje? Yaani tumemwacha Mungu huku, sisi tuko huku Rumbesa, tuko huku Mpigi Magoe, tuko. Yesu yuko kule. Tunaenda baba, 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 baba. Ningekuwa mimi Mungu ningekuangushia shoka. Mungu yuko huku kwa sababu alikwambia fuata huu mstari, wewe ukataka kuufuata, umeenda kule. Angalia unapopata shida saa hii. Kuna vitu Mungu amekuwa akikuonya, akikwambia acha na usikii, vinakuua hivyo, unajua unapotea na kupoteza mwanangu. Na mimi nina suti nyeusi maalum ya kuzika. Oh. Na mimi huwa siwezi kuigiza. Hiyo ndio kitu. Siwezi kuleta sauti ya msiba msiba. Wapendwa marehemu, siwezagi hizo. Wazee wakubwa kama unavyoona lijinga limelala hapa. Kwa kweli huyu mama alikuwa ni mzuri, baba alikuwa mzuri, lakini alikuwa kati, alikuwa anatii. Na nahisi Mungu amemchukua, sio Mungu amemchukua, shetani amemmaliza kutokutii. Nitasema hivyo na watu wa msibani watanong'ona na itapita, lakini itakuwa nimesema cha kweli. Sikia kile Mungu anakuambia. Basi umsikii, sikia kile baba yako wa kiroho anakuambia. Itakusaidia. Ukisikia kuna ibada, nenda. Kwa sababu Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Wewe unakuja kwa kubipu. Leo kuna nini? Kuoshwa miguu. Leo kutakuwa nini? Leo sasa atakuwa anawapa watu vitambaa kweli? Au atakuwa anatulambisha asali? Utakaa sana mpaka nikulambisha asali hapa. Zekaria sura ya 5 mstari wa kwanza. Zekaria sura ya 5 mstari wa kwanza. Zekaria sura ya 5 mstari wa kwanza. Tendea neno la neno limekwambiaje jamani? Mungu amekuelekezaje jamani? Oh my God. Mungu amekuelekezaje? Tendea neno la Mungu kazi. Tendea neno la Mungu kazi. Tendea neno la Mungu kazi. Mungu umesikia kabisa sauti. Hacha mimi ninayokuambia, nipe laki, nipe ngapi? Kwa mfano, kuna mwanangu mmoja juzi akaja akaniambia baba, amekuja na sadaka yake. Hata mimi sijafungua huko ndani nijue kuna nini. Kaniambia ni sadaka yangu. Naomba ukienda mlimani uende nayo. Sijamwambia mimi.
Ni yeye mwenyewe ameniambia. Si umeelewa? Unajua kabisa mchungaji wangu anaenda mlimani, kuna sauti inakwambia, hebu mpe hichi kitu aende nacho. Hebu mpe hiki aende nacho. Sema kule mlimani haturuhusiwi kuingia na mafuta, chumvi, na nyinyi mnapenda chumvi na mafuta, hairuhusiwi. Usinipe, nipe hela. Basi nikainua macho yangu tena nikaona, natazama gombo la chuo lirukalo. Yes. Akaniuliza, unaona nini? Nikajibu, naona gombo la chuo lirukalo, na urefu wake ni dhiraa 20 na upana wake dhiraa 10. Ehe. Ndipo akaniambia, hii ndio laana itokayo kwenda juu ya uso wa nchi yote, maana kwa hiyo kila aibaye atatolewa kama ilivyo upande mmoja, na kwa hivyo kila apaye atatolewa kama ilivyo upande wa pili. Ehe. Nitaituma itokee, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya mwivi na katika nyumba yake yeye aapaye kwa uongo kwa jina langu, nayo itakaa katikati ya nyumba yake na kuiteketeza pamoja na boriti zake na mawe. Kula neno la Mungu, ulitume kwa yoyote aliyekuibia chochote, liende likakure, lirejeshe. Nilikwambia, si ni wapi nilikuwa ninawaambia, huwezi kutoa kile ambacho huna. Ni hapa, si ni kwenye viongozi kwa nasema ile Ezekiel tulisoma Ezekiel 2:1, tukasema Mungu anamwambia Ezekiel, unaona nini? Akamwambia naona gombo la chuo. Akamwambia likule. Akasema likule ili uende ukazungumze na wana Israeli. Alipomaliza kula ndo anaenda kuzungumza na wana Israeli. It means kwamba huwezi kusema na malango, huwezi kusema kinachokutesa, huwezi kusema kinachokuzuia kama una neno la Mungu. Hello? Kwa imani yako iko down kwa sababu kiwango chako cha neno kiko down. Imani yako iko high kwa sababu kiwango cha neno kiko high. Kiwango cha mawazo ulionayo ni kwa sababu ya kiwango cha neno ulilolikula. Kwa hiyo saa zote unaliwaza neno. Ukiwaza ushindi umewaza neno, ukiwaza uponyaji umewaza neno. Sasa huna neno, ulicho nacho ni taarifa ya daktari amekwambia ile mirija imepinda imeenda kushoto. Ulicho nacho taarifa inakwambia kwamba figo yako imekaa mweweko. Shida nilikuwa nakwambia kwamba utaenda kufanyia operation ya kisogo. Sasa ukiwaza kisogo chako kimeenda ndani, unasema ndio kitazidi kwenda ndani. Na kila saa kuna saa unashika kisogo changu, kisogo changu, kisogo changu. Ndio nawaza huwezi kupona hapo mahali. Acha nikwambie mchana wa leo, nyanyua imani yako ili vitu vyako vinyanyuke. Nyanyua imani yako ili ushindi wako uinuke. Nyanyua imani yako ili biashara yako iinuke. Nyanyua imani yako ili maadui zako wanyong'onyee. Nyanyua imani yako ili afya yako iponyeke. Chenye kitakuponya ni ile imani ulio nayo. Kiwango chako cha imani ndicho kitakachoamua matokeo yako. Msimu wa pili, imani yako ikainuke ili kaamue juu ya matokeo yako. Chenye kinakuzuia, chenye kinakupinga, ile imani ulionayo ya kwamba unashinda na zaidi ya kushinda, ikazidi juu yako, ikazidi juu yako, ikazidi juu yako, ikazidi juu yako. Nenda kama shujaa, tembea kama shujaa, tembea kama hero, tembea kama asiyewezwa, tembea kama Mungu hapa duniani.